Kuna nyakati ambazo unaweza ukatafakari namna Mungu alivyokuvusha kwenye jambo fulani, jinsi ambavyo kila mmoja ni kama alikaa pembeni ya wewe, si kwa sababu alikuwa hawakupendi, lakini kuna kitu kinaitwa saa yangu na Bwana. Unajua, usiwachukie watu. Naelewa sana jinsi ambavyo wakati Yesu anakaribia kuingia msalabani, aliwatafuta wanafunzi anaowapenda watatu. Akamwambia Petro, Yohana, twendeni tukaombe pamoja na nyinyi. Yesu alihitaji kampani ili kusudi avuke kwenye jambo lake, ajisikie joto kwa sababu wapo, lakini asijue ni saa yake na Baba, sio saa yake na watu. Oh my Jesus. Walipofika mahali pa kuomba, walijitahidi, mwana wa Mungu, sio kwamba walilala, walijitahidi. Wakajitahidi, naambia kesheni muombe, hebu karibu mkaombe. Yesu akajitenga nao. Petro akajitahidi, Baba katika shamba shindwa kwa shamba Yesu. Yesu akaja, Petro, Petro, hata saa moja katika jina la mara tatu, mtu wa Mungu. Kila akijitahidi kwamba mimi nimewaleta hapa, ninajua ninachokipitia, nataka mnisaidie kusudi ili jambo liwe jepesi, asije kwamba saa hii ni saa ya moyo wake na moyo wa Baba, hata Petro aelewe anachokipitia. Oh my Jesus. Petro hata lisali moja, tuko pamoja Baba. Na akasema sasa laleni, laleni, mmenishinda tabia, laleni. Unajua kuna mambo unaweza ukayapitia. Mumeo sio kwamba hayupo, yuko hapa. Mke yuko hapa, mchungaji yuko hapa, rafiki mpenzi wa moyo yuko hapa, lakini unamweleza hakuelewi, kwa sababu ni saa moyo wako na moyo wa Mungu. Kuna mambo asubuhi ya leo moyo wako mtake Mungu tu, ndivyo utakavyochomoka mahali ambako unalia, ndivyo utakavyotoka mahali ambako umeshindwa. Naiona hiyo neema ugeuziwa mazingira na majira ndani ya maisha ya mwanamke mmoja, ndani ya maisha ya biashara ya mwanaume mmoja. Saa yako na saa ya Baba ni ya muhimu sana kuielewa. Ilibidi Yesu afanye kitu kimoja, akasema Baba, sio Petro tena, mtu wa Mungu. Ibidi aseme Baba, kama ikiwezekana, my Jesus, kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako, mapenzi yako, kwa sababu nipo kwa ajili ya kutimiza mapenzi yako. Sipo ili wanione kwamba nimefanikiwa, sipo wanipigie makofi, sipo hapa ili wanitambulishe. Mapenzi yako yatimie. Oh my Jesus. Ndipo Biblia inasema wakatuma malaika kutoka mbinguni, wakaja wakamtia. Lile ambalo limekushinda wamekuacha, ni kwa sababu Baba kuna msaada kwa ajili yako. Uko msaada kwa ajili yako. Zitazame mbingu Bwana akusaidie. Zitazame mbingu Bwana akuchomoe. Why unanung'unikia watu? Mwambie jirani yako ni saa yangu na Baba. Basi jamani, si ukae hapo kwenye kiti jamani. Hey, Yesu mzuri, watu wa Mungu. Yesu mzuri. Oh my Jesus. Saa yako na Baba. Sio somo langu, lakini kuna mtu anasema niko tu hapa kanisani, lakini wangejua ninachokipitia. Kweli hata mimi ukinisimulia naweza sikuelewe. Unajua siku moja nilitoka Kahama nikaja kumsimulia kitu mama. Mama alichoniambia nikajiuliza, hivi hizi nauli nimelipa za nini? Sasa mama anaona kabisa hichi tunachokipitia Waridi. Yaani hata alishangaa hichi inasababisha uje hapa. Akaniambia hicho lazima ukishinde. Kumbe kuna namna ambayo si kwamba alikuwa anajibu, ile alikuwa ni saa yangu, ni saa yangu. Oh my Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Jamani, tumsherekee Bwana kwa ajili ya baba yetu mpenzi Onesmo Ndegi kutupa kitu cha thamani kwenye maisha yetu. Piga kelele kwa ajili ya mfalme wa nyumba, Kwa ajili ya Simba Dume. Haleluya. Baba yangu siku moja aliniambia akasema, Waridi, ukimuona nyani mzee amekwepa mishale, ndio akasema kwa habari ya baba unaweza usielewe sana, ila mtu wa Mungu unaweza ukapewa ng'ombe 100 pale Ubungo na magari yanapita ukazivusha, lakini kuchunga roho ya mwanadamu inahitaji roho ya Mungu ndani ya mtu. Asante sana. Lakini kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya mamangu mpenzi, Mama Lilian Onesmo Ndegi, mwanamke anayechokoa vya uvunguni ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida, hapa akavipandisha mahali pa juu kuvipa heshima. Piga kelele kwa ajili ya mama, haleluya. Wengine wote ninawapenda. Tufungue, dakika 10 ishapita, mtu wa Mungu. Somo langu nasema tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna. Tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna. Oh my Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Yesu ni mzuri. Nimeolewa, nina watoto. Namshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya mume wangu mpenzi Moses William Shiamba. Asante kuniruhusu kuja mahali hapa, asante kunipenda, asante kuniombea. Lakini Mungu awabariki sana wanawake wa nuru, mapastors, Mungu awabariki wote, ninawapenda. Roho wa Mungu asante kwa sababu uko hapa, kila kitu kipo sawa. Tumia ulichonacho kupata ambacho hauna. Wewe na mimi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kila mtu aliyeokolewa ndani yake kuna kitu Mungu amekiweka ambacho hakifanani na mtu mwingine. Hichi kitu hakitokani na elimu, hakitokani na ulipozaliwa, hakitokani na ujuzi wowote, ila kipo ndani yako kwa Roho Mtakatifu. Hakuna mahali mwana wa Mungu anaweza akasema nimeshindwa, nimechoka, siwezi. Hicho kitu hakipo. Kwa nini hakipo? Kwa sababu wakati dunia na mifumo ya elimu inafika mwisho, ndipo wana wa ufalme wana kitu special ndani yao ambacho kwa hicho kitawatofautisha na watu wa ulimwengu. Mimi nikisoma Biblia nashangaa jinsi ambavyo watu wengi kwenye Biblia Mungu alifanya nao kazi kwa sababu walikuwa wana kitu. Hata Yesu alimkuta Petro akiwa mvuvi. Kama una chochote, unasema una chochote ni kwa sababu hujafunuliwa kwamba una nini. Lakini hakuna mtu hana chochote. Yaweza kuwa kabisa mazingira uliyozaliwa sio rafiki, mambo uliyofanyiwa huwezi kuelezea, ukoo uliotokea haufanani na jinsi ulivyo, lakini Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi ameweka ndani yako kitu cha kutofautisha wewe na mtu mwingine. Ni kutambua tu. Tusome Wafalme wa Pili. Asante Yesu. 4:1-7. Wafalme wa Pili 4:1-7.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Oh, Jehova.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, Enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Tumshangilie Bwana kwa ajili ya neno la uzima. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya neno la uzima. Mama ameruhusu kama jirani anasinzia, unamkandamiza kidogo kidogo, sawa? Biblia inasema kwa habari ya mwanamke wa wana wa manabii, sio mpagani, ni watu walikuwa wanamjua Mungu, na mume alikuwa ni mtumishi. Sasa mume amekufa, mke sasa. Mume kafa, kaacha madeni, na waliokuja kumdai wanataka kuuza watoto ili madeni yalipwe. Mwanamke anakwenda kwa mtumishi kwenda kujieleza, mimi ndani yangu ninaona Elisha kama picha ya Mungu, kwenda kumweleza Mungu kwa habari ya maisha yako unayoyapitia, kwa habari ya kile ambacho natamani Bwana akifanye. Lakini anaulizwa, kweli una madeni? Kweli biashara haiendi? Wamekutenga? Hapo ni mwisho wako, una nini? Ili Bwana afanye, una nini? Anasema sina kitu. Sina kitu kwa sababu mimi sijasoma, wazazi hawakunilea, mume hakunipa mtaji, sijafaulu, huwa sipendwi, sina kitu. Huruma zake mbele ya Mungu hazikumfanya apokee. Hakutaka kujua una nini nifanye. Hakuna namna Mungu anaweza fanya chochote chochote kwenye maisha yako kama hauna kitu. Hakuna. Ndio maana akasema tusije mikono mitupu kwa Bwana. Bwana atajia uwe na kitu ambacho kupitia hicho atakipumulia kianze kuzaa na kuongezeka. Una nini? Huyu mwanamke akazaliwa akasema, huko nyumbani na mafuta kwenye chupa kidogo. Oh my Jesus. Kumbe Mungu sio anataka kikubwa, mafuta kidogo. Akamwambia hayo hayo ulionayo, hicho ambacho unakiona kwenye mikono yako ni kama hakina chochote, ni kama hakifai chochote, ni kama hakina picha yoyote. Ndicho ambacho Mungu anaweza kuchukua hicho hicho, akatia pumzi yake, akatia nguvu yake, akatia neema yake, akatia uhai wake, kupitia hicho ukawa gumzo. Usidharau ambacho Bwana amekupa. Mwambie jirani unacho. Tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna. Inawezekana ulicho nacho ni sauti, sio fedha. Inawezekana ulicho nacho ni miguu. Kwani unafikiri miguu haina kazi? Ina kazi kubwa tu. Nitakusimulia mimi miguu na sauti ilinipaga nini hapo baadaye. Inawezekana ni idea tu. Yaani ni mtu ambaye ukikaa chini ukasuka jambo, huna hela, lakini ukamshauri mtu biashara, akachukua ushauri wako akafanyia kazi, mambo yakazaliwa. Usishauri bure. Sikwambia uwe mchoyo, ni ofisi hiyo, mtu wa Mungu. Hakuna mtu hana, kila mtu anacho. Inawezekana ulicho nacho ni ujuzi tu wa kusuka, alafu mnasukana bure nyumbani. Nifunge tano kichwa na mimi nitakufunga mbili. Nifunge tano kichwa kwa shilingi 2000. Mwana wa Mungu, Mungu anataka kujua. Unataka Bwana akuinue, Bwana akukumbuke, Bwana akupandishe. Una nini? Huyu mwanamke akaja akalia, mtumishi wa Mungu, unajua kwamba bwana wangu alikuwa ni mtumishi, katumika kwa uaminifu, lakini wanaomdai wamekuja, sina chochote, nifanyeje? Anambia, kanuni ni moja ya ufalme, una nini? Oh my Jesus. Mwambie jirani ninacho. Ninacho. Na utakigundua. Ngoja tuendelee. Soma Kutoka 2, Kutoka 4:2 hadi 3. Nataka uelewe unacho. Hakuna mtu ana kitu. Kila mtu anacho. Cha kumfanya kuwa tofauti na mtu mwingine. Cha kukupa jina chini ya jua. Cha kukutambulisha unacho. Nifurahia ushuhuda dada mmoja akaja hapa. Kwa kuacha kazi akasema nitaishije? Alitumia mikono na miguu. Kaanza kufua nguo za watu. Si anaishi.
Baba niinue, Baba nikumbuke, Baba nipandishe. Anakupandishia kwa mpando gani? Anakuinua kwa kiinulio gani? Una nini? Huyu mwanamke aliyeshuhudia hapa, unaweza ukaidharau hiyo kazi, lakini kwa hiyo kazi anakula, anakunywa, anavaa, amependeza, wamemwona hapa. Unajua usiwe star wakati hujafika kwenye ustar. Kama alipako. Kama alipako mtu wa Mungu. Unajua kuna nyakati watu fulani mimi walinidhulumu. Walinidhulumu. Wakanidanganya, nikauza vitu vyangu vyote vya ndani. Wakati nilikuwa na biashara zangu za vitenge. Wakaniambia tutakupa hela yako, tunakuwekea benki. Nilipomaliza kuuza kila kitu, baki na begi la nguo tu. Wakasema tumegaili na ile hela samani tuliitumia. Unajua kama machozi kumbe waga yana faida. Nililia, nikalia, nikawanunia. Baadaye nikasema nimelia, nimenuna, hawajanipa. Nifanye nini? Niliingia ndani, shusha nguo zote kwenye shangazi kaja, sio kwenye nani, kwenye kabati, shangazi kaja. Nikazipangua pangua pangua 2004. Sio 14 na 4, sijaolewa. Nikapangua nikapangua, nikazifua nikazifua, nikazianika, nikazipiga pasi, nikatia kwenye mkoba pamoja na viatu, nikaingia mtaani. Haya, wale wa magauni, magauni bei ndogo. Haya, sketi blouse, sketi blouse, sketi blouse. Unaona aibu, una hela. Eti unaona njaa, wataniona wacha wakuone, unatengeneza hatima yako. Kwa nini uogope? Tumia ulichonacho kupata ambacho hauna. Unaona aibu wewe? Huwezi kuona aibu mahali ambako bado hujafika. Unaonaje aibu? Nikauza magauni, sketi na blouse na viatu, nikapata mtaji, nikarudi tena kufanya kazi. Wamesha kudhulumu. Hauna kila kitu. Yuko mtu hapa alikuwa ana viwango vya juu vya fedha, lakini kuna mambo yametokea, umeshuka chini. Usikae chini, kung'uta mavumbi, inuka. Bado unacho kitu cha kufanya ukainuka tena, kwa sababu aliyekuinua yuko ndani yako. Iko neema ya kuinuliwa tena, iko neema ya kufanya tena. Usikae chini, tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna. Kama kuna kitu nimejifunza ni misaada ya watu. Misaada ya watu haina heshima. Sikwambii kwamba usaidiwe, saidiwa. Lakini ukiinuka kwa sababu umesaidiwa, hautakwepa kusimangwa. Sababu isingekuwa, itakuwa mpaka unaingia kaburini, isingekuwa mimi, isingekuwa we nani kwani? Kuna watu wanakuacha si kwa sababu wewe ni mbaya. Mungu tu anaruhusu. Wana fedha kwenye familia, wana kila kitu. Mungu anaruhusu asikupe, sababu anajua kama watakupa na kama Bwana akipumulia utastawi, watakutukana. Anzia kwenye miogo, panda kwenye mikate, nenda kwenye duka la nguo, inuka mpaka viwango vya juu. Tumia kilicho ndani yako, sio kilicho nje yako. Bwana amekupa hazina njema iko ndani yako. Usiogope mwanzo mdogo. My Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Kuna mahali kwenye saa anasema, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo sana, lakini mwisho wako hautakuwa hivyo, bali utakuwa mkuu. Anza na miogo, kulingana na future ulionayo, utapanda tu. Kwa sababu katika Mungu tunatoka utukufu hadi utukufu, tunatoka nguvu hata nguvu. Hakuna kinyonge kitabaki jinsi kilivyo. Leo kuna mgeuko, leo kuna kuinuliwa, leo kuna kufunguliwa, kwa kuwa mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Chapia Bwana makofi kwa sababu unaelewa. Asante Yesu. Tusome hapo Kutoka. Oh Jehova.
Kutoka 4:2-3.
Sawa.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyoosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Yaani Musa unajua wa ajabu kweli. Siku zote fimbo sio kwamba ikuwepo, alikuwa nayo. Mwangalie jirani yako, mtolee macho kafundi saa tafadhali. Muulize una uhakika hauna au unacho.
Mwambie unajua fimbo yako ni nini? Muulize unajua fimbo yako ni nini? Mtu wa Mungu, lazima uelewe, Mungu hawezi kukuumba akufanyie majaribio. Haiwezekani. Aliumba kitu kamilifu. Akajua akionekana mwanaume huyu Kawe, akionekana mwanamke huyu huko Shinyanga, mimi nimeonekana. Kwa sababu mimi nimeonekana, nilicho nacho anacho. Nguvu zangu nguvu zake, utajiri wangu utajiri wake, neema iliyo ndani yangu iko ndani yake. Anacho cha kufanya maisha yake yageuke. Kwa hiyo kukaa jinsi ulivyo, kosa sio la Mungu, issue ni ya kwako. Issue ni ya kwako. Mungu anakutana na Musa, tusoma mwenyewe Kutoka ile 3 na hiyo 4. Mungu anamweleza mambo mengi Musa. Baada ya kumwelewa Mungu, Musa anamtaka Mungu amtume na kitu. Lakini Mungu anamwambia Musa, nilishakupa hata kabla sijakuita, unacho. Unacho. Kwani una nini mkononi? Unacho. Haya tunayoyaishi sio kama yanatokea wapi, yaliwekwa. Ile toka imesitirika huko hamna ufunuo. Akasema unacho. Una nini mkononi? Sema 10,000 tu hii. Sasa 10,000 biashara gani? Hata kama ni mchicha, sina nini. Kuna watu mna kitu lakini unakidharau. Unasubiri kiwe kikubwa. Kikubwa kinaanza na kidogo. Kinaanza na kidogo. Hakuna mimba inaweza kuwa na miezi 5 kabla ya kuwa na sekunde ndani ya tumbo. Sekunde sio dakika. Kila mimba inaanza na sekunde, sio dakika. Kwa kadri muda unazidi kwenda ndivyo inakuwa dakika, inakuwa nusu dakika, dakika moja, nusu saa, lisaa, wiki ya pili, mwezi 9, mtu anajifungua. Kuna kitu unacho usikidharau. My Jesus. Mungu anamwambia Musa, hicho ambacho unacho, hebu anza kufanyia kazi. Vile kutupa chini fimbo, alikuwa anaweza kufanyia kazi. Hata yeye aliyekuwa na hiyo fimbo alipoitupa chini akakimbia. Kana kumbe nilikuwa na kitu kikubwa hivi. Kumbe nilikuwa na neema kubwa hivi. Kumbe nilikuwa na utajiri mkubwa hivi. Kumbe nilikuwa na utukufu mkubwa hivi. Musa alishangaa, akamwambia usikimbie, usiogope. Sasa kwa hicho ulichonacho hichi, tutamtesa Farao na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Halo, punga mkono kama upo. Upo kanisani? Aliyelala mpe kidogo TV, mpe kidogo alafu tuendelee, sawa? Oh my Jesus. Wakati Musa anaitupa fimbo chini, hata akili ya Musa alijua anatupa fimbo, nitaokota fimbo. Alipotupa fimbo, haikuwa fimbo, ikawa nyoka. Akamwambia kwa hii bahari itagawanyika, kwa hii Farao atateseka, kwa hii umasikini utatolewa, kwa hii utumwa utaondolewa. Ndivyo ambavyo kile ambacho unacho, magonjwa yatamezwa, umasikini utaondolewa, vilio vitaondolewa, kubezwa kutaondolewa, kwa sababu unacho. My Jesus. Watu wapewi heshima kwa sababu wamesoma. Watu wapewe heshima kwa sababu wana magauni na suti. Watu wanapewa heshima kwa sababu wana matokeo. Kwa sababu wana matokeo. Unaweza kudharau mtu alivyo, lakini huwezi kudharau matokeo ya mtu. Hasa matokeo yanaonekana yanatia nguvu kwenye moyo. Hawaniheshimu nyumbani, mimi ndo mzaliwa wa kwanza, hata wanipi nafasi. Upewe nafasi una nini? Mtu vile jiulize mwenyewe. Yaani upewe nafasi una nini? Ndio unaitwa kikao cha familia, mtoto wa pili kutoka mwisho. Mpo 7, kikao kinaendelea, mambo yanazungumzika. Kaka mkubwa ana wazo zuri, ananyosha mkono. Baba kama uoni. Nasikia Beni pale una neno? Baba nilikuwa nafikiria na milioni 5 hii tajenga banda la kuku ufuge. Debora vipi? Baba mimi sina milioni 5 lakini natoa gari kwa ajili ya chakula cha mifugo. Kaka mkubwa si hauna kitu, nasubiri ukitoka hapo wadandie nauli na kono lako umeliweka hivi juu, hawalisikilizi. Kaka mkubwa akaweka mkono juu, baba anauona, Lakini anapita mkono anambia, Hadija unasemaje? Umeweka mkono juu, Hadija hajanyosha. Si unaelewa? Hawaniheshimu. Una nini uheshimiwe? Bwana Mungu, wokovu sio ujinga. Wokovu ni matokeo ya utukufu wa Mungu duniani. Lazima udhihirishe vile Mungu alivyo. Kama Mungu anamiliki, na kwa nini usimiliki? Enzi yake ni pana sana. Mungu amtoi kwa kipimo. Ndani yetu kuna utajiri usiopimika. Nakuja Baba kwa jina la Yesu, na leo ukataliwa. Wewe anza kumiliki kama leo ukataliwa itakaa ndani yako. Wewe unakataliwaje? Yesu alishakukubali kitambo. Wanaokataa kwa sababu hauna matokeo wewe. Tumia ulichonacho kupata ambacho hauna. Tangu leo hautadharauliwa, kwa kuwa Bwana anafungua matokeo ndani yako. Kilichokamata kinakuachilia, giza linaondoka kwako, kudharauliwa kuna meza kwako. Lazima utumie ulichonacho kupata ambacho hauna. Usichukie watu ndugu. Unajua mama anapendelea. Jamani, hata Yesu alipendelea. Hata Yesu alipendelea. Walikufa watu wangapi? Alifufua wangapi? Jamaa akaacha shughuli zake moja kwa moja paka kwa Lazaro. Na sema naenda pale kwa sababu dada yake alivunja kibweta akamwaga marhamu. Lakini hao ndio ambao wanafadhili huduma yangu. Naenda kwa nani? Kwa Lazaro. Na wewe Juma uko hapo, shangazi yako amekufa tangia juzi. Maisha ni uchaguzi na ni ubaguzi. Unaibagua nitembele, unatembelea una nini? Sio mtumishi wa Mungu anapenda hela. Wewe kama upendi mbona zitafuta? Kuna mtu apendi hela hapa? Ambao hawapendi hela, haleluya. Na wanaozipenda, amen. Pigia Bwana makofi kama unazipenda hela. Yesu alienda kwenye kaburi kwa kuwa alijua kama jamaa hatainuka, hii shughuli ya kusapotia imeishia hapa. Sema nakuja huko mimi mwenyewe mzee. Biblia inasema alipoenda pale Yesu akalia. Hatulii kila mahali mtu wangu. Angalia, hii sahani za kitimoto zimezikwa. Baba, inua, bariki, rejesha, pumulia. Tunakesha hapo, au sio mambo ya kusimama. Ni baba riterita babusia rabikiti kusabari. Makicheki fungu la 10 ni milioni 10. Radisa pa rakopekete ene mandikusuku yapo rabitita ti. Hata kama sio lugha ya Mtakatifu kikelewe retekekekeke. Mbele ya milioni 10 tuangu. Bila kucheka simtalala nyie, lazima uingize nayo kidogo. Mwana wa Mungu, simaanishi kwamba kama hauna sadaka uombewi, ila namaanisha nataka ulichonacho ndani kitoke kianze kufanya kazi. Namaanisha tu hicho. Unaweza kawa sio hela, lakini Mungu ameweka ndani yako kitu cha kutunza madhabahu tu ya Bwana. Kuna majani kama unaogopa, nilikuwa sina kabisa hela. Nikasema chooni, chooni, chooni. Sio vya kuflash hivi. Vilikuwa kutenga mguu kuna huku na unakutana nayo. Na vile ambavyo Watanzania tumepewa neema ya akili nyingi, wanatenga pembeni ya kama waoni tundu. Kwa hiyo ni kazi yako kuyaokokota uyaingize. Nikana yako utaambia Bwana, maisha yangu hayatanukia umasikini, nitakuwa mwanamke tajiri. Sina hela ya kukupa, ninakupa nguvu zangu na kokota unanili kuingiza kwenye shimo, nasafisha nasafisha. Toka hapa nakuja madhabahu, nasema maisha yangu yatakuwa madhabahu na vizazi vyangu. Napiga deki, napiga deki. Kwa hizo tu kazi za kawaida zikanipa jina kwenye kanisa ambalo watu kila mtu anamiliki. Umeshakunywa chai? Bado mtumishi. 10,000. Mimi 10,000 nikanywe chai. Nikanunua simu ilikuwa ina kitovu hivi juu ya zamani, wale za zamani. Nikaweka banda la kupigisha simu hapo. Lakini nilipata wapi? Nilitumia ambacho ninacho kupata ambacho sina. Shangilie Bwana kwa sababu ndivyo ulivyo. Piga makofi kwa sababu kuna kubadilishiwa nyakati na majira. Bwana anakwenda kuinulia watu kukupa yaliyo mema, kwa sababu unacho cha kuonyesha machoni pa Mungu. Watu wa Mungu, mjipendekeza sana. Shikamoo Damage. Damage, naitwa Waridi. Umependeza yani. Napendezaga kweli. Hata mkoba wako. Kumbe mbona unajua kabisa nikimbebea siku mbili tatu Damage. Mambo kaa kwako. Tafuta vya kwako.
Jamani, sio kwamba usibebe mkoba, wacha kujipendekeza ili upate kitu. Tumia kitu kilicho ndani yako, kilicho ndani yako. Mwana wa Mungu, hata yai la kuku, mama kuku akisha atamia, sio mama kuku anayedonoa yai kutoa kifaranga, bali kifaranga kutoka ndani kinatoa mpenyo kwa kinywa chake, kinagonga gonga, kinatoka. Ili kiishi lazima kitoke ndani yako. Ukipewa nje yako, hata ukifunga na kuomba kitakufa. Kitakufa, mtu wa Mungu. Tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna. Oh my Jesus. Ndani yangu nasikia kuna mtu anasema nimejaa madeni. Unavyosema nitumie nilicho nacho, sina chochote, sio kweli. Hiyo ni sauti ya adui, sio kweli. Nimeshakutana na mwanaume ambaye alikuwa anamiliki milioni 100 kasoro, yakatokea kutokea, akatoka kwenye milioni 100 mpaka shilingi 50 kuitafuta. Shilingi 50, sio milioni 50, shilingi 50, yani 10, 20, 50. Hana. Siku moja akaniambia, Pastor, naona nimeomba Yesu arudi, harudi. Nikamwambia anarudia, tujamaliza kazi. Kwangu mimi arudi tu anichukue, sio katenda dhambi. Sina hela pastor, sina hela. Unajua kutoka kuvaa suruali ambayo ilikuwa kaboka, ghafla amekuwa kama vile katundika suruali kwenye mti. Nikamuuliza kwanza, mapasta, nimetoka kwenye biashara kubwa, sina hata panya ambaye namuuza. Naona bora nife pastor, sina faida, maisha yangu yamepotea, sina mwelekeo, lakini wote ambao wananiheshimu wameniacha, watu wananisema maneno yote. Nilimuelewa kutoka ndani yangu, nikamuuliza, kwani una nini? Akasema hata vitu vya ndani nimeshauza vyote, viwanja, nyumba, nina suruali zangu tu mbili na mashati. Nikamwambia tunaanzia hapo kwenye suruali mbili na mashati. Nikamwambia kingine sina kitu. Nikamwambia na Yesu, sema Yesu bado yupo. Akasema tumesha basi, utajiri upo tayari. Tajiri upo tayari. Sema pastor, nilikuwa naye hata wakati nilikuwa na biashara. Nikamwambia hivi, huyo ambaye alikupa biashara nani? Akasema Yesu. Nikamwambia zile idea ambazo alikupa kuanza biashara zimeisha kwake? Sema sijui. Nikamwambia nakuombea, nenda kafikirie. Ninakuombea hapa, nenda kafikirie na Bwana atakwambia cha kufanya. Unajua alimwambia nini? Ingia shambani, kakodi mashamba, nenda ukalime. Hela ya mbegu, sema nenda duka fulani, kachukue mbegu, ukishavuna utawalipa. Mtu wa Mungu, hakuna mtu hana kitu. Hakuna mtu hana kitu. Yule mtu akaingia shambani kulima mahindi, amevuna mahindi, hata yeye anashangaa mahindi yametoka wapi. Akisema Yesu arudi pastor, bora nife, bora nife. Usikate tamaa kama bado una pumzi. Wa kukata tamaa ni maiti tu. Wewe sio maiti, bado una uhai. Kwa nini ukate tamaa? Akasema yako matumaini katika mti, hata kama huo mti umekatwa na majani yake yameshapotea, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena, utainuka tena, utaweza tena, utamiliki tena, utatenda tena. Mwana wa Mungu, usikate tamaa, bado neema ipo. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Rutu. Namalizia tu, anaitwa Rutu. Rutu alikuwa ni huyu mwanamke, binti Rutu na mama mkwe wake Naomi. Hao watu yale ambayo waliyapitia ilitosha na wao kuona ni muda wa kufa. Hata Naomi hakujua kama ana kitu cha kugeuza ujane kuwa utajiri. Sikia nikwambie, wakati nasoma habari ya Rutu nikana shangaa, kumbe hata kama ukipita kwenye changamoto za namna gani, iwe kwenye biashara, iwe kwenye uzao, iwe kwenye huduma, iwe kwenye uchumi, kwa chochote, Mungu ataacha mbegu. Mungu anaacha mbegu, mwaminifu sana, ni kawaida yake. Mungu anaacha mbegu, ni kawaida yake. Mungu akambakiza Rutu kama mbegu kwa Naomi. My Jesus. Sio kama unaelewa. Mungu akambakiza, sio akili ya Rutu kumng'ang'ania mtu ambaye amfahamu na kuendelea mahali ambako hapafahamu, lakini Mungu alijua wewe moyo wako umeshainama, ila nitakitumia kitu ulichonacho kukupa ambacho hauna. Wanaingia kwenye nchi yao, watu wanapiga kelele, wanasema hivi ndio huyu Naomi ambaye alikuwa na kila kitu, maisha yake yalikuwa vizuri, lakini Naomi mume amekufa, watoto wote wawili wamekufa, kabaki yeye kama yeye bila chochote. Lakini kutoka kutokuwa na chochote palikuwa pana kitu cha kumfanya Naomi atoke kwenye majonzi aingie kwenye kicheko kinaitwa Rutu. Lakini huyu Rutu, oh my Jesus, alikuwa faraja kwa Naomi kwa maneno yaliyotoka ndani ya Naomi. Ona mwingiliano huo. Ona mwingiliano huo. Nasema unacho wewe. Yaani kipo ambacho wewe haukijui. Ndio maana nikasema jana kwa habari ya ufunuo, ni maneno ya Naomi ndio alimfanya Rutu kupata ambacho alikuwa hawana. Naomi akasema, msiniite Naomi, niiteni Mara. Kwa nini? Sio mtu, bali Mungu amenitenda mambo ya uchungu. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, sisi ni watoaji wazuri sana kanisani. Kanisa fulani tumelisimamisha kwa fedha yetu. Kanisa fulani tumelitendea kwa fedha yetu. Watoto fulani, wamama fulani. Akanitajia vitu ambavyo wao wamevifanya kwenye kanisa la hapo Tabora, vitu vikubwa vizuri, mpaka mchungaji ana gari kwa sababu ya fedha yao. Lakini mtu wa Mungu, walikuja kupigwa kaputi moja ya ukweli, ni pu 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 twa. Unajua ile titi for tati, chochote hamna. Akaniambia, Pastor, hivi kama Mungu yupo, kwa nini tumemtolea, tumemtumikia, tumemtendea, leo ametuacha? Maswali ulionayo hata Ayubu alikuwa nayo. Hata Ayubu alikuwa nayo. Sikia nikwambie, kuna nyakati ambazo Mungu huruhusu mambo fulani yafe ili azae vitu vipya kwako. Kama hautaelewa, utaingia kulaani kwa maneno ya kinywa chako. Vyote vilivyokufa, vyote. Kweli hamna kitu ambacho kimebakia. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Biblia inasema kutoka kitabu cha Ayubu 42:2. 42:2. Hiyo ukifanikiwa kusoma yote itakuwa vizuri. 42:2. Baada ya kuwa Ayubu amelalamika, amelia, amenungunika, kapiga kelele, akasema, najua kuwa Mungu unaweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako kwangu ya kunitajirisha, ya kuniinua, ya kunitukuza, ya kunibariki, ya kuniweka mahali pa juu hayatazuiliwa na mazingira yoyote. Kile Mungu amesema kwako ni amina na kweli. Ni wewe tu jua una nini. Kwa kuwa haiwezekani Mungu kutenda kama hakuna njia ya kupitisha ili atende. Bwana sifiwe. Haleluya kanisa. Ayubu alipotambua kwamba Mungu anasema hivi, Mungu akamrejeshea Ayubu. Akamrejeshea Ayubu. Ili Bwana arejeshe, lazima utambue kwamba nina kitu gani. Hata kama umesambaratisha ndoa, kweli hakuna kitu ambacho unacho. Hata maneno, hata matendo, hata maombi, hata huduma, hata utumishi hauna. Nataka akili yako ya rohoni inuke, bado unacho. Kwani ukate tamaa, mwana wa Mungu? Oh my Jesus. Mfalme wa Pili 7:3-12. Nafunga virago vyangu. Mfalme wa kwanza, oh my Jesus. Wafalme Kusema kwa habari ya wakoma, nitaielezea utaenda kusoma. Pana watu wanaitwa wakoma wale wanne. Hii story tunaifahamu. Hao wakoma walikuwa ni viumbe ambavyo havina adabu, yani haviheshimiwi, havipewi nafasi yoyote ya utukufu kwa sababu ya hali na mazingira ya jinsi walivyokuwa. Lakini hao wakoma Samaria palikuwa pana njaa. Sema utaisoma mwenyewe, naelezea tu kidogo tuingie kuomba. Samaria palikuwa pana njaa. Mtumishi wa Mungu Elisha akasema, kesho patauzwa unga mzuri. Ule mlinzi akasema haiwezekani kwa sababu mvua haijanyesha. Sasa akili ya kibinadamu, mpaka mvua inyeshe, wapande walime ndipo wapate chakula. Lakini mtumishi wa Mungu aliposema, Mungu akaenda kuamsha mioyo ya wakoma. Wakoma wakajadili, wakasema tukikaa hapa tutakufa na njaa, lakini tukienda mjini pia tutakufa. Lakini wakafanya shauri, wakasema ni kweli sisi ni wakoma, hebu tutumie ukoma tulionao. My Jesus, tutumie ukoma tulionao, alafu twendeni mjini. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakitua tutakufa tu, lakini tuchukue hatua, tutumie tulicho nacho ili kupata ambacho hatuna. Wakaondoka. Wakaondoka. Mwana wa Mungu, na kufanya taratibu ujue kabisa hakuna mtu hana kitu. Hakuna mtu hana kitu. Na ulicho nacho ni kitu special cha kumpa Mungu utukufu. Ni wewe tu macho yako yafunguliwe. Semi ni dada wa kazi wa nyumbani. Unaweza kuwa dada wa kazi wa nyumbani, lakini una zaidi ya hicho ndani yako. Misha kuwafanyia watu kazi. Mwana wa Mungu, nilikuwa nafanya zaidi ya kazi. Sikuwa nimesomea hiyo kazi na sikuwa na ujuzi nayo. Na kuna watu walikuwa wamesomea wana ujuzi. Lakini ile bidii na kutumia neema ya kibali cha Mungu, nilikuwa napokea mshahara mara tatu ya waliosoma. Nikajua mimi siwezi kuongea Kiingereza vizuri hivyo, lakini hapa kazini sitadeki tu, nitafuta na ukuta na meza ya bosi, nitaosha mageti kwa maji, na maji nabadilisha kwa damu ya Yesu. Nilikuwa naenda kazini muda ambao sio wa kazini, mapema sana 11:30 naongea na ile gate pale, bado hajafungua, naongea na gate pale. Sasa siku moja bosi akaja wiki ya kwanza akashangaa, wewe Waridi ulali nyumba? Sema naombea kazi bosi. Mimi hapa naipo 30,000, wengine wanalaki na ngapi, naombea. Akajiuliza, huyu anaombea kazi sio ya shangazi yake, sio ya mjomba. Sema hebu nione ofisini. Mimi nikaondoka sasa. Unalipwa shilingi ngapi? 30,000. Utalipwa 50 sawa? Akasema 50 bado haijatosha. Na tambaa langu na nimeshatia mapovu hapo kwenye geti. Sio kazi yangu jue. Natumia nilicho nacho kupata ambacho. Natumia nilicho kupata ambacho kwenye mageti. Kwenye mageti. Nani ameosha ukuta? Waridi. Hebu nani? Rema. Chakula kile cha mchana mweke na Waridi nayo chakula mchana hicho. Nakula cha mabosi. Nikasema bado. Bado bosi. Tujamaliza kazi. Mabosi wakivua tu viatu na kitambaa changu nafuta viatu vya mabosi. Unajua lazima tumepewa akili, mtu wa Mungu. Nini mbaya na wewe? Nini mbaya na wewe? Eti unaona sasa bosi ana hela. Baba, nipe kibali. Kibali kiko ndani yako, kitumie kwa ufunuo upate ambacho hauna. Kipo ndani yako. Futa viatu, futa viatu. Nani kafuta? Waridi. Sema, afu Waridi bwana wewe. Waridi umeshakunywa soda bado? 10,000 ya soda. Nikaa naweka, tunaweka, tunaweka. Nikajipata yule aliyekuwa bosi juu, sio nilimtoa. Kaambia sasa kuanzia leo ufunguo atakuwa nakaa nao Waridi. Nikasema he, kampuni na watu 12, ufunguo Waridi. Na mimi asubuhi na mapema nikiamka, sifuti kawaida, nafuta kiufunuo. Nafuta kiufunuo kwamba Roho Mtakatifu ni mikono hii, hata hiyo mikono yako. Bosi akija kuweka hapa makalio yake, kama kiuno kwa kimepinda kikatu, kiuno kikae sawa sawa. Mtu wa Mungu, mimi maisha yangu ni ya ufunuo sana, ya ufunuo mno. Nani kafuta hapa? Waridi, afu Waridi, afu Waridi na Mungu wewe. Afu Waridi na Mungu wewe. Humu ndani kuna Mungu humu, kwa sababu Mchungaji, mchungaji, hata sikuwa mchungaji wala nani, nilikuwa tu raia wa kawaida. Wateja wakija sijui Kiingereza, nachukua calculator. Na watajia bei kwa kuandika hapo. Mtu wa Mungu, tumia ulichonacho kupata ambacho hauna. Usijifanye kama umesoma sana. Nachukua naambia hii shilingi ngapi? Na hasa Waganda nabonyeza 1.1, manake 100,000 hapo. Bosi akasema hivi huyu mtoto yukoje? Yaani unafanya mpaka waliosoma wanashangaa huyu ni nini? Bosi akasema kuanzia leo kampuni zote mbili ziko chini ya Waridi. Na kuanzia leo utachukuliwa kwa gari, utarudishwa nyumbani kwa gari. Haleluya! Tumia ulichonacho kupata ambacho hauna. Una akili ya Mungu ndani yako, una utajiri wa Mungu ndani yako. Tumia ulichonacho. Watu wasikudharau kwa sababu hujasoma. Wasikudharau. Ijapokuwa kuendelea na madarasa ni vizuri. Mimi nishaendelea na madarasa, endelea kama hujasoma. Mambo kutana na mzungu, sema mzungu. What is your name? Hey, mzungu. Taja jina lako mzungu. Haleluya. Wakoma walipoanza kuchukua hatua, kutumia walichonacho kupata ambacho hawana, Mungu akaiona bidii yao, Mungu akaona juhudi zao, akajua kupitia hawa naenda kuleta ukombozi, kupitia imani naenda kuleta ukombozi. Walipokuwa wanakanyaga, Mungu anakanyaga. Kumbe ulichonacho Mungu akikupumulia kinakuwa nguvu ya vishindo mtaani. Nataka niongee na mtu mmoja ambaye uko mahali hapa, unasema wazazi hawajanisomesha, unasema watu hawajanisaidia. Mungu ameweka mbegu ndani yako, msaada utatoka ndani yako, utajiri unatoka ndani yako, heshima inatoka ndani yako. Wale wakoma wakasema lazima tuchukue hatua. Ukiendelea kusoma, walipochukua hatua, nyayo zao zikaanza kusikika, nyayo zao zikaanza kusikika. Israeli, Samaria wakapata chakula kwa sababu ya wakoma. Mimi sijui ukoma wako ni nini asubuhi ya leo. Oh my Jesus. Sijui ukoma wako ni nini ambao umesema kwa sababu ya huu ukoma ndio maana sijafanya kitu fulani. Kwa sababu ya huu ukoma ndio maana sijapanda viwango fulani. Kwa sababu mwana wa Mungu, sababu ziko nyingi, lakini Mungu hatazami sababu. Mungu anatazama ulichonacho akipumulia ikiwa na matunda. Kuna mtu mmoja anaitwa Bartimayo, alikuwa ni kipofu na ni muombaji. Alikaa miaka mingi akiomba, akitaka msaada kwa watu. Temu hii Bartimayo anasikia Yesu anapita. Bartimayo alitumia sauti kupata ambacho hana. Akaita Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Akapiga kelele, Yesu wa Nazareti nirehemu. Alikuwa anajua Bartimayo, naweza nisimuone Yesu wala nisimguse Yesu, lakini acha nitumie sauti. Unaweza ukaidharau sauti, ukadharau mbegu ulio nayo, lakini mbegu ulio nayo imebeba maelfu, mbegu ulio nayo imebeba makumi elfu. Alipoita Yesu unirehemu, Yesu akasitisha mkutano, akasema kuna nini? Nani anapiga kelele? Mwiteni aje hapa. Oh my Jesus. Unataka utambulisho? Tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna. Unataka jina? Tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna. Unataka heshima? Tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna. Kuna mtu mmoja alicheza hapo kongamano sina mwaka juzi, iliyokaa kutoka Mwanza, aliondoka na dola hapa, alikata tu shiki chwa, chwa chwa, mtoto kule kwa baba. Mtu mmoja akaamka akazihesabu dola, nikana ziangalia, anasema jamani, akazihesabu chwa chwa, alikusanya hela hapo. Sio anaitwa nani yule kaka Good luck sijui nani, alitumia alicho nacho. Usidharau ulicho nacho, usidharau ulicho nacho. Inawezekana ni roho tu ya shauri, mwana wa Mungu. Kuna nyakati nipitia, simama. Kuna wakati nipitia nataka Mungu anipe mtaji, wakati nimeshaolewa. Nataka Mungu anipe mtaji. Nikawatazama watu wa kunipa mtaji na walikuwepo. Nikawaomba, naombeni, naombeni. Walinikatalia. Lakini nikiwa nimetulia chini nikamwambia Mungu, nifanye nini nipate mtaji? Nataka 500,000 tu. Nikajisikia ndani yangu, ingia agano na Mungu la utumishi. Sikuwa mchungaji. Nikamwambia Mungu, sikia, na agana na wewe ndani ya mwezi mzima, kila wiki nitakupatia nafsi 5.
Nafsi ngapi? Maanake nitaondoka nikamshuhudie mtu mpaka aokoke. Wiki moja nafsi watu watano tu. Kwa hiyo kwa mwezi watu wangapi? 20. Nikaenda wiki ya kwanza, nikaanza hospitalini. Naongea na mtu anafunguliwa. Namuombea, nampa nambasi. Naongea na watu wamesimama kwenye makanisa wanafunguliwa. Kwenye nafasi yangu. Na tuliagana nikitimiza tu 20 unanipa mtaji. Hakuna kazi ya Mungu ya bure. Kama unafanyaga bure, mkono wako mdogo sana kumsaidia Mungu. Tukifanya ni kwa ajili yetu sisi, lakini Mungu anatupa tunu. Bwana akaniinulia mtu ambaye sikumtegemea, mtu wa Mungu, sikumtegemea. Akaniletea kiwango kile kile nilichokitaka, lakini kwa agano la moyo wangu na moyo wa Mungu. Una nini? Muulize jirani yako, una nini? Hata kama tayari una biashara zako, sababu wako watu hapa na biashara zao, lakini biashara ile haina uhai. Ipo lakini haizai, haina matunda. Hivi kwenye biashara ambayo haina matunda, mafunuo yameisha, bado kuna kitu cha kuinua hiyo biashara, bado kuna kitu cha kuirejesha hiyo ndoa, bado kuna kitu cha kufanya hao watoto wawe salama. Haleluya! Shangilie Bwana kwa sababu umeelewa. Na dakika zangu 13 nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya hili neno. Najua Mungu amesema, na mshukuru Bwana kwa ajili ya hili neno. Oh my God. Mwambie Mungu asante kwa sababu ninacho asubuhi ya leo. Hata kama kilikufa kwa sababu ya changamoto, kilipigwa mateke kaanguka chini, leo Bwana anakiinua kwa upya. Leo Bwana anainua kwa upya. Kama ni utumishi, kama ni biashara, kama ni chochote ambacho Mungu amekupa ni faida. Oh Jehova, nisikie watu ambao wanamshukuru Bwana kwa ajili ya maisha yao, kwa sababu kuna urejesho mchana wa leo. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, Baba na kuabudu, E Mungu wangu na kuabudu. Oh, e Yesu,